Wazuri, karibuni katika hadithi za Biblia zinazotolewa na Uzima Milele Watoto.
Karibuni tusikilize kisa kisemacho Yesu aponya kipofu. Hapo zamani alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa akiishi mji wa Yerusalemu. Kijana huyu alizaliwa akiwa hawezi kuona. Kwa kipindi kile ilikuwa ngumu sana kwa mtu kipofu kupata elimu au kufanya shughuli ambayo inaweza kumuingizia kipato. Hivyo alifahamika kuwa ombaomba. Hakufurahia hii hali yake na alitamani kwamba yeye pia aweze kuona na kushuhudia miti na maua na bahari nzuri vilivyoumbwa na Mungu. Siku moja Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake, alimuona yule kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, ni nani aliyetenda dhambi mpaka huyu mtu akazaliwa kipofu? Ni yeye mwenyewe au ni wazazi wake? Yesu akawaeleza kuwa mtu yule hakuzaliwa kipofu kwa sababu kuna mtu aliyetenda dhambi, bali alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu zionekane zikifanya kazi katika maisha yake. Baada ya hapo walienda kwa yule kijana kipofu. Yesu alitema mate chini kwenye udongo, kisha akatengeneza tope. Alichukua lile tope na kupaka kwenye macho ya yule kijana kipofu. Akamwambia aende kunawa katika kijito cha Siloamu. Yule kipofu alifanya kama Yesu alivyomwambia na kunawa lile tope katika kijito cha Siloamu. Na alirudi akiwa anaona. Alifurahia kuona sura za watu aliokuwa akiwasiliana nao kila siku. Aliweza kuona matunda na mboga na alifurahia kuona mazingira yanayomzunguka. Kisa hiki kinatufundisha sisi kama watoto kuwa Yesu anaweza kutuponya.